Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwanza nitoe shukurani zangu za dhati mimi pamoja na IBN TV Africa kwa kuweza kukubali mwaliko wetu kuja hapa kutembelea nyumbani, lakini zaidi kikubwa ni kwamba tunataka kufahamu zaidi kutoka kwako Shekhe, kutokana na kadhia hii ya mambo yanayoendelea huko Mashariki ya Kati. Tumeshuhudia hivi karibuni mauaji yamefanyika huko Mashariki ya Kati, hususan katika nchi za Lebanoni, lakini hata pale Irani kiongozi wa mukawama ya Hamas Hania ameuawa pale, lakini moja kwa moja inasadikika kwamba ni magaidi wa Israel. Lakini kama hiyo haitoshi, kumekuwa na kadhia hii ya upatanisho ambapo mazungumzo haya yaliandaliwa na Marekani kule Qatar, lakini Hamas wamekataa pia kushiriki mazungumzo hayo wakihisi kwamba ni mazungumzo ya kimtego. Mambo ya Mashariki ya Kati, Shekhe, ni mengi sana, na sisi kwa upande wako tumekutembelea ili uweze kuifahamisha jamii ambayo kwa namna moja ama nyingine inawezekana inauelewa huu mzozo wa Mashariki ya Kati kwa mrengo mwingine. Sasa sisi tunahitaji Shekhe uweze kutufahamisha mambo mengi kuhusiana na masuala yanayoendelea kule Mashariki ya Kati. Karibu sana Shekhe.
Asante sana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Tatizo la Mashariki ya Kati ni tatizo lililokuwa na maelezo mengi sana, kwa sababu haya tunayoyaona hivi sasa ni matokeo ya mambo yaliyopita takriban karne nyingi zilizopita. Sasa tukisema kwamba tuyazungumze kwa urefu wake, hakuna muda unaweza ukatutosha, lakini nachoweza kusema nianzie pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipozungumza. Ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, yushaku an tadaa alaikum al-umam min kulli ufukin, upo uwezekano mataifa kutoka sehemu mbalimbali za dunia yakajikusanya kwa pamoja, kama tadaa al-aklatu ila ka'satiha, kama vile ambavyo walaji wanapokizunguka chakula kwa ajili ya kula. Mataifa yatajikusanya mbalimbali, yaweke nguvu zao kwa pamoja ili kusudi kuja kuwahujumu Waislamu, kama vile ambavyo wanadamu tunavyokuwa tumelikusanyikia sahani la chakula. Qila ya Rasulullah min qillatina yauma idhin, ikasemwa na masahaba kumuuliza Mtume, kwa nini iwe hivyo? Ina maana kwamba wakati huo Waislamu watakuwa ni wachache mno? Bwana Mtume akasema la, hapana, walakinakum ghuthaan ka ghuthai sail, lakini ninyi wakati huo mtakuwa wengi kama takataka za mafuriko, mtakuwa wengi kama takataka za mafuriko. Yuj'alu lwahnu fi qulubikum, Mwenyezi Mungu atajalia ama kutokana na matendo yenu utafanywa kuwa nyinyi woga katika mioyo yenu. Wayunza'u ru'bu min qulubi aduwikum, na maadui zenu utawaondoka woga katika nafsi zao, watakuwa hawakuogopeni. Kama ninavyokumbuka katika Qur'an inasema, la antum ashaddu rahabatan fi qulubihim min Allah, washirikina na makafiri wanawaogopa Waislamu zaidi kuliko wanavyomwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati huo yunza'u ru'bu fi qulubi aduwikum, woga utawaondoka washirikina, hawatakuwa wanakuogopeni. Na kwa sababu gani? Lihubbikum dunia, kwa sababu ya kupenda kwenu dunia, walikarihiyatikumul mauta, na ule woga wa kuogopa kufa mtakaokuwa mnao ninyi. Jana zaidi ya miaka 1400 iliyopita, lakini alikuwa anahadithia hali ambayo tulionayo hivi sasa. Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, hao ndio vinara wanaoongoza mauaji yanayofanyika katika Gaza. Lakini ni hawa tu ndio walioanzisha taifa linaloitwa Israel ndani ya ardhi ya Falastini. Kwa hivyo basi, wajibu wa kuilinda Israel uko mikononi mwa mataifa haya ambayo ndiyo yalianzisha taifa hilo. Kila kinachofanywa na Israel ni kwa mkono wa Marekani. Hakuna silaha, msaada wa kiintelijensia, ndege, mabomu, makombora na kila kinachofanyika katika kuwaua Wafalastini kinatoka katika nchi ya Marekani. Sasa ukifahamu hilo, unaweza ukastaajabu kwamba kuna Qatar, kuna Misri na Marekani. Hizi nchi tatu ndizo zinazodai kuwa zinatengeneza utaratibu wa kupatikana sulhu ya kumaliza vita vinavyoendelea kule Gaza.
Marekani ndo anayetoa silaha zote. Anawezaje wakati mmoja akawa yeye ni mmoja ni sehemu ya wauaji, lakini Marekani hiyo hiyo inakaa kwenye kikao kingine inakuwa Marekani ni mpatanishi? Akili ya kawaida ya mtu yoyote yule lazima afahamu kwamba hakuna uwezekano kwamba mikutano ile ikazaa matunda yanayoweza kuwa ni kwa maslaha ya Wafalastini. Ukirudi nyuma unakuja kukuta kwamba wakati imeanzishwa taifa la Israeli mwaka 1902 mpaka 1905, waziri mkuu wa Uingereza alikuwa ni James Balfour. Yeye ndio alikuwa waziri mkuu, na yeye ndio aliyekuja kuanza kuweka mezani hoja ya kuanzisha taifa la Israeli. Kabla ya 48 hakukwepo mahala popote katika ramani ya dunia mahala panapoitwa Israeli. Lakini Waingereza walilianzisha hili jambo kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba wao walikuwa katika vita vya kikabila baina yao na Wajerumani, kwa hivyo wakawa wanahitaji msaada kutoka Marekani. Bwanyenye mmoja wa Kiyahudi huyu Walter Scheel ndiye ambaye aliwadhamini Waingereza kwamba atawaleta wa Marekani kuwaingiza katika vile vita kwa maslaha ya Uingereza. Sasa katika kipindi hicho Waingereza wakawa wametoa utaratibu na mpango wa kuanzisha hili taifa la Israeli. Mpango huu ulikuwa umekwenda chini kwa chini, chini kwa chini, na mpaka Balfour akaondoka katika waziri mkuu. Lakini mwaka 1917 Balfour alikuja tena akiwa ni waziri wa mambo ya kigeni, akaliweka azimio katika kabineti ya Uingereza na likapita. Wakaamua sasa waanzishe utaratibu wa utekelezaji wa kuanzisha taifa la Israeli. Miongoni mwa taratibu hizo, kwanza ilikuwa ni lazima upatikane wepesi wa mahala pa kuanzishwa. Sehemu tatu zilikuwa zimekuwa pendekezo: ama ianzishwe Israeli katika misitu ya Brazil ambako ni eneo kubwa sana lililokuwa na misitu mingi, kwa hiyo wanaweza wakaamua kuchukua kilomita kadhaa zikageuza zikawa nchi ya Israeli, ikaonekana kule ni mbali. Lakini sehemu ya pili ya kuanzisha taifa hilo ilikuwa ni kumega sehemu ya ardhi ya Uganda na Kenya katikati, waanzishe taifa la Israeli. Wakawatuma watu wao kuja kufanya utafiti. Yule mtafiti aliyetumwa yeye alikuwa hataki ile taifa lianzishwe Mashariki ya Kati. Kwa hiyo akawapeleka wale Waisraeli waliokuja kufanya uchunguzi katika maeneo ambayo kuna simba wengi, wakaliwa na simba wale, ikaonekana pale ni mahali hatari kwao, wakaamua taifa lile lipelekwe Falastini. Lakini Falastini wakati huo ilikuwa chini ya utawala wa Ottoman Empire, Daulatu Uthmania. Kwa hiyo ikaanzishwa kwanza vita vya kupambana na Daulatu Uthmania ndani ya Falastini. Kwa hiyo wakafanya vita, Waturuki wakashindwa vile vita. Kwa hiyo Falastini ikachukuliwa ikawa chini ya ukoloni wa Waingereza. Kwa hiyo wakati linakuja kupelekwa azimio katika Umoja wa Mataifa, wakati ule ilikuwa ni League of Nations, likapita lile azimio kwamba ianzishwe hilo taifa katika ardhi ya Falastini. Kwa hiyo utaratibu wa kulianzisha ndani ya ardhi ya Falastini ukawa ni mwepesi, kwa sababu aliyeanzisha taifa hilo ni Mwingereza na anayetawala Falastini ni Mwingereza. Kwa hiyo ikawa ni jambo jepesi kuwapeleka Mayahudi kutoka nchi mbalimbali wakapelekwa pale. Ni Mayahudi gani hawa? Hawa ni watu ambao walikuwa wakiishi Ulaya na kule Ulaya wakazaliana na makabila ya Kiulaya. Wale walioko pale ni wazungu. Mimi ninayo, kuna mtu mmoja akiitwa Yitzhak Rabin, wakati ameletwa pale Israel, ninayo kopi mimi hapa ya passport ya nchi ambayo anayotoka. Kwa hiyo wale ni watu ambao wanakuwa training, wanawafundisha kusema Kiebrania, wanapelekwa pale. Kila mmoja katika wanaoishi pale Israel ana asili yake na ana passport yake na ana uraia wake. Tunapoongea hapa mimi na wewe, Mayahudi wanaoitwa hawa Mayahudi zaidi ya milioni 1 wamekwisha hama ardhi ya Falastini, wamerudi makwao walikotoka. Katika mpaka wa Lebanon na hiyo inayoitwa Israel kuna watu 230,000 ambayo wamehama yale makazi yaliyochikwa kwa nguvu ya Falastini yakaitwa Israeli, wote wamekwisha ondoka na wamerudi katika nchi ambazo walikuwa wametoka huko. Kwa hivyo basi, mauaji yanayoendelea hivi sasa ni mauaji yenye shabaha mbili. Shabaha ya kwanza ni kuhakikisha kwamba Wafalastini wote wanamalizika ili ardhi ile ichukuliwe iitwe pia nayo vile vile iitwe Israeli. Lakini shabaha ya pili ni kuweka kitisho, ikiwa kama hawa Mafalastini hawatoisha kwa mashambulizi haya ya kinyama ambayo yanafanyika, basi kuogofya, maana wametengeneza mabomu pale takriban tani 80,000.
Wamepiga mabomu pale. 80,000 ya mabomu ni zaidi ya mabomu ambayo yaliyotumika katika vita vya pili vya dunia. Ni mauaji ya ajabu sana. Jana nilikuwa nasoma, wanasema kwamba Gaza pale wametoa taarifa kwamba mpaka sasa mashahidi waliokufa kwa hesabu ya mamlaka ya Gaza ni watu 40,405. Hii hesabu si hesabu ya hakika. Hii ni hesabu ambayo maafisa wa pale Gaza waliweza kupata miili ya watu ambayo waliweza kuitambua na ukapatikana utambulisho wake katika mabaki ya mahospitali mbalimbali ambayo waliwapeleka hao watu, au katika majumba ya watu ambao yalipigwa wakawahi kufika wakawatambua. Hao wanatambulika, lakini maelfu kwa maelfu ya watu wamo ndani ya vifusi, kwa sababu nyumba ina ghorofa 5, 10, inapigwa yote mpaka inakuwa wamesawazisha kabisa. Mle ndani mna watu chungu mzima. Kwa hiyo pale watu wa Falastini wamezikwa wengi sana, wako chini ya ardhi kuliko tunaoambiwa. Hilaki hii, kuhilikisha huku kunafanywa na Marekani. Kwa hivyo tunachoweza kusema kuhusu huu mkutano kama ulivyosema unaofanyika kwa ajili ya kujaribu kutafuta sulhu, ule mkutano nia yake na shabaha yake ni kujaribu kupoteza muda ili waweze kutimiza lengo lake ambalo ni kuivunja Gaza kwa ukamilifu, kuwaua watu wake kwa ukamilifu, ili kusudi iwe ni mahala ambapo hapakaliki na wale watu wa Gaza wote ikiwezekana waondoke nje, ambao wanaweza wakawa wamepona kufa basi watoke nje ya Gaza. Mwezi wa Mei, huyu Joe Biden alitoa mapendekezo yake. Mapendekezo yale sura yake ni nzuri, inapendeza. Wafalastini waliyakubali yale mapendekezo. Walichotegemea Hamas ni kwamba watakaa kikao cha kwanza kuweka ratiba ya utekelezaji. Lakini katika kikao kilichokuja hapa tarehe 15 siku ya Ijumaa na Alhamisi iliyopita, ikaja sharti jingine kwamba ni lazima Israel ibaki katika kivuko cha Rafah ambacho ni kivuko pekee kinachoweza kumfanya mtu wa Gaza kutoka nje. Yahudi kaja na maelekezo kwamba anataka wao ndio wamiliki kile kituo cha Gaza ili wajue kinachoingia Falastini na kinachotoka Gaza. Hili ni sharti jipya na Hamas wamesema hawawezi kulikubali hilo. Na jana serikali ya Misri kwa ngazi za juu kabisa wametoa taarifa kwamba wao hawako tayari kuwaona Mayahudi katika kile kivuko kwa sababu sio cha kwao na sio kwao pale. Kwa hiyo nimalize sehemu hii kwa kusema kuwa hakuna mapatano yatakayoweza kupatikana kutokana na mikutano hii kwa sababu yanasimamiwa na muuaji mwenyewe. Bila Marekani hakuna mauaji yanayoweza kufanyika dhidi ya Falastini, na bila Marekani hakuna Yahudi kama taifa linaloweza kusimama, hata kwa wale watu wa Gaza tu peke yao, wale watu wanaoishi pale Gaza tu peke yao bila msaada wa mtu yoyote. Wakipata msaada wa vifaa vya kufanyia kazi, hakuna Yahudi anayeweza kusimama. Yahudi anamweza Mfalastini kwa jambo moja tu, kwa kurusha ndege juu basi. Lakini kukutana ana kwa ana hakuna Yahudi ambaye anaweza kufanya hivyo, kwa sababu anataka akiondoka pale akapate mshahara, anataka akiondoka pale akapandishwe cheo. Hawa wanapigana kwa mambo mawili tu, moja ni kupata ardhi yao na la pili ni kufa shahidi. Kwa hiyo huwezi kupigana na maiti mtu, maiti anayetembea ukamshinda, huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo hali ni hivyo, hakuna suluhu inayoweza kupatikana ikiwa Marekani ndio anasimamia jambo hilo.
Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Safina ya Maarifa, na leo tuko hapa eneo la Magomeni, tumekutana na Sheikh Khalifa Hamisi ambaye tunazungumza naye kuhusiana na kadhia inayoendelea huko Mashariki ya Kati, hususan maeneo ya Palestina kule Gaza. Na kama ambavyo unaendelea kumsikiliza Shekhe, mambo ambayo anaelezea, bila shaka amezungumza kwamba kadhia ya Mashariki ya Kati ni kadhia kubwa sana ambayo si rahisi mtu akaizungumza na akaweza kuimaliza kadhia hiyo. Lakini kwa kile ambacho shekhe anazungumza, bila shaka tunaendelea pia kupata faida kutokana na hicho ambacho anakielezea.
Sehemu ya pili ya kinachoendelea pale, kumekuwa na ubishani baina ya makundi ya Waislamu. Moja ni kwamba baadhi ya watu wanafikiri kuwa ile ni jihadi. Wafalastini wanapopigana kupigania ardhi yao wanafanya jihadi fi sabilillah. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ile ni siasa, ni mambo ya mapigano ya kupigania siasa. Sasa kwa upande wangu mimi sifahamu kitu kinachoitwa siasa na kitu kinachoitwa dini, tofauti yake ni nini? Na tija ya siasa ni kupata serikali, kuwepo na sheria, kuwepo na dola na vyombo vya dola.
Hakuna kitu katika hivyo ambavyo Uislamu hauna. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Kuna sheria, kuna utaratibu wa uchumi katika Uislamu, kuna utaratibu wa jeshi na utaratibu wa namna ya kupigana hilo jeshi linapokwenda katika mapigano. Kwa hayo mambo yote ni Uislamu, na Uislamu ni siasa na siasa ni Uislamu. Sasa ama kuhusu jihadi, tungependa ndugu zetu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu wafahamu kwamba msingi wa Uislamu ni kufuata yale aliyosema Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alaihi na Qur'ani tukufu inavyosema. Sasa katika Sunanu Tirmidhi ambayo ni hadithi namba 1421, Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi wa alihi wasallam anasema, man kutila duna malihi fahuwa shahid, mtu anayeuliwa kwa sababu ya mali yake ili apokonywe mali yake, huyu ni shahidi. Waman kutila duna dinihi fahuwa shahid, anayepigwa akauliwa kwa sababu ya dini yake, huyo ni shahidi. Waman kutila duna damihi fahuwa shahid, anayeuliwa kwa sababu imwagwe damu yake, huyu ni shahidi. Anayeuliwa katika kugombea familia yake, huyo ni shahidi. Na hawezi kupatikana mtu kupata daraja ya ushahidi kama anachokifanya si jihadi. Kwa hiyo kinachofanyika pale Falastini ni jihadi. Tunakwama wapi? Taifa yote ambayo yameizunguka hiyo nchi inayoitwa Uyahudi, yote, hakuna taifa huru. Yote ni mataifa ambayo yamekamatwa na yako chini ya ukoloni wa Marekani. Saudi Arabia kuna bezi kubwa sana ya Wamarekani wako pale, na wanachofanya wa Marekani ni kuambia Saudi Arabia kwamba sisi tumekuja hapa kulinda ufalme, kwa sababu Iran wanajipanga, wanajiandaa kuja kukuondoeni katika ufalme. Wanaweka bezi pale na wanalipa bilioni 80 kwa mwaka gharama za kuendesha ile kempu ya Marekani pale. Kempu kama hiyo ambayo ni kubwa zaidi kuliko ile ya Saudia iko Qatar. Qatar nako wamekaa pale kwamba jamani, Saudia iko vibaya kwa ajili yenu, watakuja kukumalizeni nyinyi hapa. Kwa hivyo tumeleta hii kempu kubwa hapa kuwatisha wasije kukusumbueni. Gharama zote za vifaa vyote, ndege, vifaru vyote vitakuwa hapa, gharama zenu nyinyi wenyewe. Kinachofanyika pale ni wizi na kuiba fedha za Waislamu, lakini kwa lengo la kuilinda Uyahudi. Uyahudi imewekwa pale kama kichaka cha kuanzisha migogoro baina ya mataifa ya Kiislamu, wakae katika migogoro wakati Marekani inapora utajiri wa Waislamu. Sasa ukishalijua hilo, kwa mfano nitakupa, umezungumza juu ya kifo cha Ismail Hania. Ismail Hania amefariki akiwa yuko Tehran kwenye sherehe za kuapishwa rais mpya, lakini makazi ya Ismail Hania yalikuwa Qatar. Pale Qatar ni rahisi sana kumuua Hania kama wanataka kuliko kwenda kumuua Tehran, lakini pale Qatar ni muitifaki wa Marekani. Kwa hiyo kumuua Ismail Hania pale kutasababisha ionekane kwamba ni Qatar ndio imemuua. Kwa hiyo Qatar itakuwa haina uaminifu. Kwa hiyo kilichofanyika ni kutengeneza utaratibu wa kwenda kumuua ndani ya ardhi ya Iran kwa lengo la kutaka mauaji yale yageuke kuonyesha kwamba yamefanywa na Iran. Yupo shekhe mmoja wa Kiwahabi nimemwona katika channel hapa, yuko Uarabuni, ameeleza mambo mengi sana kwamba taifa la Irani sio taifa la Kiislamu, ni majusi wale wanaabudu moto, na ni wao ndio waliyemwita Ismail Hania kwa nia ya kutaka kumuua, na wamemuua katika ardhi ya Iran. Sasa hili limetengenezwa ili kuzusha mgogoro na mtafaruku huu ambao unaoendelea, na jinsi ambavyo mgogoro wa Falastini umewakusanya Waislamu kwa pamoja. Sasa hiki ni kitisho kwa ajili ya Wamarekani na maslaha yao ya wizi katika nchi za Kiarabu. Marekani imekuwa ikitengeneza uadui baina ya Iran na mataifa yote ya Kiislamu, lakini China na Urusi wamesimamia mapatano baina ya Iran na Saudi Arabia. Kwa hiyo sasa hivi kuna masikilizano ya kidiplomasi katika ngazi ya kidiplomasi, na hata walikuwa wanajaribu kutengeneza utaratibu wa kufanya mazoezi ya kijeshi ya pamoja kwa namna ya kujilinda. Lakini China hiyo hiyo na Urusi imefanya utaratibu wa kuwapatanisha Wafalastini baina ya Hamas na Fatah ili Wafalastini wawe wamoja na wapate nguvu ya kuweza kugombea ardhi yao. Kwa hivyo basi haya mambo ambayo unaona mpaka sasa nchi za Kiarabu, Imarati iko chini ya Marekani, Oman iko chini ya Waingereza, Saudia, Qatar, pale Jordan kuna kambi nako vile vile iko pale wa Marekani. Kwa hiyo wale hawana jambo lolote wanaloweza kuchangia katika kusaidia Falastini, hawana, kwa sababu wako chini ya Marekani na Marekani ndio inayoamua juu ya maisha yao.
Wao wanakaa pale na kila wanachokipata, fedha zote zinazouzwa petroli zote ama zitakuwa ziko Marekani ama ziko Uingereza. Katika World Bank iko Marekani, kuna fedha za Waarabu zimewekwa kule kwa mabilioni. Nchi za Kiafrika tunaenda kukopeshwa kule, na zile fedha zinazaa, zinaendesha nchi zao bila kugusa za kwao. Wazungu hawagusi pesa zao, wanatumia pesa za Waarabu kwa ajili ya kuendesha nchi zao kwa faida inayopatikana kutokana na fedha za Waislamu. Hiki ndicho kinachofanyika pale. Endapo taifa la Israeli lingekuwa halipo, basi hili lingeweza kuwafanya Waislamu kuwa na nguvu zaidi. Na haya aliyasema Balfour mwaka 1902 kwamba kama hatukuwaondoa Waislamu tukawaletea kitu kitakachowashughulisha na sisi tukawatawala, wao watatutawala sisi, kwa sababu wana mali ambazo wakati huo Waislamu walikuwa hawajui. Hakuna nchi ya Kiarabu ilikuwa inajua kwamba kuna mafuta. Wafalme wa Saudia wamejua kwamba wao wanayo mafuta mwaka 37. Huyu King Abdul Aziz alikuwa akimwambia huyu mzungu yule aliyekuwa anashughulika naye pale kwamba mimi naomba nipate mtu akinisaidia kupata milioni 1 pound, basi mimi atafanya kitu chochote katika nchi hii. Yule mzungu akamwambia, unasema milioni 1, wewe una mabilioni hapa, yako wapi? Akamwambia yako huku chini. Yeye hakuwa anajua kwamba pale Saudia kuna petroli, alikuwa hajui hilo. Kwa hivyo basi hili jambo lilizungumzwa wakati huo. La pili wakasema Waarabu mataifa yao yanaunganishwa na lugha hii moja. Mataifa yote ya Kiislamu yanaunganishwa na lugha moja. Hapa ukitoka ukaenda Msumbiji tu hamuelewani chochote. Lakini Mwarabu anayetoka Saudia aende Jordan, aende Yemen, aende popote katika nchi za Kiarabu ni lugha ni moja. Wanaunganishwa na dini hii moja. Hawa watatutawala. Na katika kipindi hicho wakifikiri hayo, walipata fursa pia ya kuanzisha Uwahabi, wakaanzisha Ubahai, wakaanzisha Ukadiani. Hivi vitu vilianzishwa ili kuzusha migogoro katika jamii ya Kiislamu, ili Waislamu wasiwe wamoja. Kwa hiyo nitoe mwito tu kwa ndugu zangu Waislamu kwamba sisi tumo katika jihadi, na tatizo la Palestine, ukombozi wa Quds Sharif ndio mada kubwa zaidi ambayo Waislamu wote wanatakiwa wawe ndani yake. Ni jambo la kushtusha na la kushangaza sana kuona Waislamu wamo katika furaha zao, wanacheza ngoma, wanacheza disco, wanafanya maisha kuwa ni ya kawaida, wakati kuna maelfu kwa maelfu ya Waislamu wanateketea. Wewe na mimi tufikiri, kama angekuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hii leo anaishi Madina, kuna Waislamu wanapigwa na makombora, sio risasi. Mtu anapigwa kwa kutumia makombora, kombora linampiga binadamu, anaokotwa kucha, unaokota nywele, unaokota kipande cha sikio, ndio unakuwa unampata binadamu. Hata kwenye mfuko wa A4 hawezi kuenea. Mfuko wa A4 ni mkubwa kuliko binadamu aliyepigwa na kombora. Wewe Muislamu unakula, unakunywa, unacheza, unafurahi. Hakuna hata msikiti unafanya dua. Hakuna msikiti unaofanya kunuti. Tumeambiwa kunuti ni wakati wa dhiki, wakati wa shida, wakati wa maafa. Sasa Waislamu watapatwa na maafa gani kuliko haya ambayo yanatokea katika Palestina? Kwa hiyo nitoe mwito kwa Waislamu kwamba tukumbuke na tujitambue kuwa tuko katika msiba, na msiba huo wa vifo vya ndugu zetu wa Palestina kule Gaza, na kwamba wajibu wa kuikomboa Al-Quds ni wajibu wa kila Muislamu. Na hadithi ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba msifunge safari ila kuiendea misikiti mitatu, wa Maka, Madina na wa Jerusalem. Kwa hiyo ni wajibu wetu kwenda sisi Jerusalem, kwenda kuswali katika ule msikiti, na unapokuwa umevamiwa, Mayahudi wanaingia ndani yake na viatu, wanamwaga damu ndani yake. Sasa sisi wajibu wetu ni nini? Tufuate amri ya Yahudi anayetukataza kuingia au tufuate amri ya Mtume? Wajibu wetu ni kufuata amri ya Mtume, na hatuwezi kuingia ndani yake bila ukombozi wa Falastini. Kwa hiyo ni wajibu wetu kusimama kwa kufanya dua kila mara, na kila mara nimekuwa nikiwaomba ndugu zangu kuwakumbusha angalau tusome Suratul Fil mara 10 tu kwa kila siku, kumuomba Mwenyezi Mungu awahilikishe hawa kama vile alivyowafanya wale waliotaka kwenda kubomoa Kaaba. Suratul Fil mara 10 unamwomba Mwenyezi Mungu, inshallah kwa uwezo wake Tahrirul Quds itapatikana na Mayahudi watashindwa na wako jirani kushindwa. Hii ndio hali ambayo ilipo hivi sasa. Mayahudi walikuwa hawajawahi kushuhudia hii hali iliyopo sasa. Wanalala ndani ya mahandaki wote, wote wanalala ndani ya mahandaki kama panya. Mayahudi wote wameambiwa wakisikia king'ora wakimbie, kabla ya dakika moja wao walishaingia ndani ya mahandaki kujificha. Hawajawahi kuona kitu kama hicho. Walifikiri kwamba wanaweza kupigana na watu wa Gaza wakamaliza kwa wiki moja. Leo tuna mwezi wa 11 tunakwenda. Kwa hiyo uwezekano wa Falastini kushinda upo.
Na hali imekwisha kujionyesha kuwa ni hivyo. Kama si nguvu za Marekani ambaye ndio adui yetu mkubwa, basi tungeshamaliza hili tatizo na kila mmoja angepata haki yake.
Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyoendelea katika kipindi chetu hiki cha Safina ya Maarifa, ambapo niko hapa Magomeni kwa Sheikh Khalifa Hamisi. Shekhe, umezungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kule Mashariki ya Kati hususan Gaza, lakini kwa taarifa ambazo baada ya mauaji ya Ismail Haniyeh pale Tehran, Irani inaonekana kama kufanya maandalizi ya kulipiza kisasi hiki ambacho kilichotokea kwa huyu kiongozi wa Hamas. Sasa dunia nayo ina wasiwasi kuhusiana na kisasi hiki cha Irani dhidi ya Israeli. Dunia ina hofu pengine kama Irani itaamua kulipa kisasi kwa Israel, je, hii itakuwa sio maandalizi sasa ya sisi kushuhudia vita vya tatu vya dunia?
Kifo cha Ismail Haniyeh kilichotokea ile tarehe 31 ya Julai kule Tehran ni kifo cha makusudi, kama nilichokuambia kwamba ulikuwa ni utaratibu wa kutafuta njia ya kuivunja nguvu Iran, kwa sababu makundi yote yanayoiunga mkono Palestine yanasaidiwa na Iran, na Iran ndio inayoshika hii kadhia miongoni mwa nchi za Kiislamu. Kwa hivyo lazima kuna wasiwasi kwa sababu nyingi tu. Moja ya sababu hizo ni kwamba Iran ina nguvu nyingi za kijeshi. Iran ina jeshi kubwa ukilinganisha na jeshi la Israel. Kwa hiyo inaweza ikatumia nguvu zake kuweza kuishambulia Israel kama ilivyoahidi, na mara zote wamekuwa wakisisitiza kwamba watafanya hivyo. Hapa majuzi Iran ilitoa statement ikasema kwamba ikiwa ule mkutano wa Qatar ambao uliisha juzi bila mafanikio yoyote ungekuja na jibu kwamba vita vimesimama, jambo hilo lingeweza kuilazimisha Iran isifanye malipizo yale, kwa sababu lengo la Irani ni kutaka vita vile viishe ili Wafalastini wapate haki yao. Sasa madamu vita havikusimamishwa, mkutano haukutoka na jawabu sahihi, kwa hiyo tutegemee tu kwamba mashambulizi ya Iran yanakuja. Na mashambulizi ya Iran yamewafanya Mayahudi kuishi katika hali ngumu sana psychologically. Wana maumivu ya kisaikolojia, hawajui itakuwa siku gani, itakuwa ni usiku wala ni mchana, itakuwa ni saa ngapi, na watafanya kwa njia gani, watafanya ndani ya Israeli, watafanya kwenye maslaha ya Israeli mahali pengine, hawajui hilo. Hilo pia ni tatizo liko ndani ya jamii ya Israeli. Viwanja vya ndege vyote viko vitupu. Hakuna safari za ndege kwenda Israeli, hakuna meli kwenda Israeli, hakuna watalii kwenda Israeli. Hali ni ngumu sana kwa Israeli hivi sasa kiuchumi. Sasa wapenzi wa Falastini wengi, hata katika mitandao yetu tunaona ya kijamii, wamekasirika sana. Watu wengi wamekasirika wakisema, wengine wanasema kwamba Irani inaogopa kwa sababu pengine Israeli itafanya mashambulizi makubwa sana ya kuidhuru Iran. Wengine wanasema Iran inaogopa kwa sababu haina nguvu. Lakini hawa wote lengo lao ni kutaka kuihimiza Iran iweze kurejesha haya mashambulizi. Ama kuhusu Iran kuishambulia Israeli, kwanza ni haki, kwa sababu wamemuua mtu katika ardhi yake, ni dharau ya kuto kuheshimu mipaka na mamlaka ya kujitawala. Kwa hiyo Iran kwa sheria za kimataifa na kwa sheria za kidini pia inayo haki ya kurejesha mrejesho kwa Israeli. Vita vya dunia hakuna. Hakuna vita vya dunia kwa sababu Israel inategemea Marekani na nchi za Ulaya Magharibi. Lakini Ulaya Magharibi nayo ina ugomvi mkubwa sana na Russia. Na Russia inaunga mkono wa Palestine na Russia inaungana na Iran. Kwa hiyo kupambana kati ya Israel na Iran kutakuwa kunaleta mpasuko mkubwa sana wa kidunia, na nguvu za Marekani katika Mashariki ya Kati zitakuwa zimemalizika. Kwa hiyo Marekani haiwezi kuamua kuleta vita vya dunia pale, kwa sababu kwanza Waarabu wote, zile juhudi za Marekani za kutaka Israeli itambuliwe na mataifa yote ya eneo lile zimeshaharibika, kwa sababu hata Saudia waliokuwa wakiitegemea sana kwamba itaungana na Israel, Amir Muhammad bin Salman wakati ilipoanza vita na mauaji haya ya halaiki kule Gaza amekataa, akasema mimi siwezi tena kuendelea na haya mazungumzo katika kipindi hiki ambacho Falastini wanauliwa. Muhammad Salman kasema hivyo. Lakini vile vile akasema ana wasiwasi vile vile pia kuungana kutambuana na Mayahudi, kwa sababu ni Marekani iliyemshawishi rais wa zamani wa Misri ambaye alikuwa ni Anwar Sadat asikilizane na Wamarekani na wapatane na Israel. Matokeo yake aliuliwa. Sasa Bin Salman anauliza kwamba je, wakati huyu akiuliwa Nyinyi mlimshawishi kusikilizana na Mayahudi, mlimsaidia vipi na mimi nisiuliwe na mkakosa cha kunisaidia? Wamefikia mahala hapa. Sasa kinachotokea ni kwamba Israel inaogopa hili tatizo litakalotokezea kutoka Iran, na Israel iko katikati, imezungukwa na mataifa yote ni hasimu kwake yeye. Kwa hiyo haiwezekani Saudi Arabia, Masri na nchi zote zile za Kiarabu, hata zile ambazo zinakubaliana na Israel kujitokeza hadharani kupambana na Wafalastini, kwa sababu sasa wakati huu itakuwa ni Iran iko nyuma ya Falastini au pamoja na Wafalastini ili kupambana na Mayahudi. Kwa hiyo hakuna Mwarabu atakayekwenda upande wa Yahudi, hata kama wana unafiki kiasi gani, hawawezi kufanya hivyo. Lakini niseme tu kwamba vita hivyo vya dunia havipo, kwa sababu Wamarekani wameshapima nguvu zao kule Ukraine, wameshindwa. Kuna nchi zaidi ya 50 ambazo zimepelekwa Ukraine kuisaidia Ukraine kuishinda Urusi, wameshindwa. Na kuna mataifa chungu mzima ambayo yako tayari kwenda Urusi kuisaidia Urusi, na bado Mrusi hajataka kupewa msaada wa namna kama hiyo. Kwa hiyo vita vya dunia vya tatu havipo kutokana na mgogoro huu, kwa sababu haukukaa vizuri kwa maslaha ya Wamarekani. Kimsingi vita hivi vipo, vitamalizika na baadaye vitarudi, kwa sababu maelezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba hivi vita vitakuja kuendelea mpaka wakati atakapokuja Imamu Mahdi. Imamu Mahdi naonyesha atakuja kabla hajaja Nabii Isa alayhi salam, na Imamu Mahdi atakuja na nguvu nyingi ambazo atafanya kutawala dunia, kuondoa shirki, kuondoa dhulma, kusimamisha sheria na kusimamisha uadilifu, kuondoa mambo ya riba, wizi, unyang'anyi na kuleta haki kwa wanadamu. Na huyu pamoja na Nabii Allah Isa na Waislamu watawamaliza Mayahudi. Kwa inaonyesha watashindwa Mayahudi. Pamoja na kwamba Mtume alituahidi kwamba tutapigana na Mayahudi, mwanzo ndio huu, lakini huku mbele yetu kuna mambo yatakayokuja baadaye ambayo yataweza kutufikisha mwisho wa ulimwengu. Ni ishara ya mwisho wa ulimwengu. Kwa hiyo tunasubiri sana kutokea kwa hawa waliotabiriwa na Mtume kuwa watakuja katika hivi vita. Lakini nijibu swali lako tu kwa kusema vita hivi vya Mashariki ya Kati haviwezi kuzaa vita vya dunia. Hata juzi tu Netanyahu, baada ya kuwa wamepigwa vibaya sana na Hizbullah, amesema kwamba wao wanarudisha mapigo kule Lebanon kwa shabaha ya kuwalinda raia wao na kulinda nchi yao, si nia yao kuanzisha vita ya kupigana na Lebanon. Kwa hiyo hawana nia hiyo. Na kama utakumbuka, wiki mbili zilizopita mjumbe wa Marekani alikuwepo Beirut kwenda kuzungumza na Hizbullah kwamba warudi chini, wasigombane na Maisraeli, kukazuka vita. Kwa hiyo kuna kila njia na jitihada zinafanywa ili kuhakikisha kwamba hivyo vita haviwi. Lakini vile vile Marekani imekuwa imetumia njia mbalimbali kuenda kuzungumza na Iran kwamba wasilipe ile kisasi. Lakini mpaka sasa Marekani wametangaza kwamba wameshindwa kuishawishi Iran, na inavyoelekea ni kwamba Iran imejiweka sawasawa kwa ajili ya kushambulia Israel, na kwa maana hiyo Marekani imepeleka manuari zake kubwa zaidi kuliko zote mbili, na hivi sasa zimeshafika pale kwa ajili ya kuihami Israel kwa sababu ni taifa lao. Kwa hiyo mimi siku zote nasema kwamba Israeli ni mkoa wa Marekani, unaendeshwa kwa kulipa fedha za kutoka Marekani, mishahara inatoka Marekani, bajeti ya mwaka kutoka Marekani, bajeti ya ulinzi inatoka Marekani, vifaa vya kuwaulia wa Falastini vinatoka Marekani. Hakuna chochote ambacho Waisraeli wanacho hawapati kutoka Marekani. Vita hakuna bwana, vita hakuna, ya ulimwengu haipo.
Naam, Shekhe, bila shaka kutokana na swali langu, pengine dunia ilikuwa ina wasiwasi kwamba kama Irani atalipiza kisasi, basi kutokana na nguvu ya Irani na namna ambavyo labda Marekani na Israel itakuwa imejipanga na washirika wake, pengine wasiwasi wa kutokea kwa vita vya tatu vya dunia vingeweza kutokea, lakini kidiplomasia umezungumza kwamba hilo haliwezi kutokea. Sasa hapa kuna jambo lingine ambalo Shekhe nataka utufahamishe, ni kwamba Israel inavyokwenda kuivamia Palestina, inaivamia au inapiga bila kuzingatia mipaka, na tunaona kabisa wadau wa haki za kibinadamu wanajaribu kuishawishi au wanajaribu kulaumu Umoja wa Mataifa hususan unaosimamia masuala ya haki ya kibinadamu kwamba je, auoni namna Israel inavyowaua watoto, manake ni raia wasio na ulinzi, wasio na hatia, wanawake na kadhalika. Lakini Hamas inawezekana kabisa hii vita inachelewa kutokana na nini? Hamas yeye anajua haki za kibinadamu, lakini kwa mujibu wa mlengo wa dini yake Hamas haitakiwi yeye aende kuwaua watu ambao hawahusiki, Mayahudi ambao wanaishi pale Israel. Kwa hivyo Hamas anachelewa Kwa sababu anatafuta kwenda kuwaua tu wale ambao ni wachokozi wake, tofauti na Israel yenyewe ambayo inaamua kutupa tu mabomu kwenye majumba ya raia na wanakufa raia wengi. Na ndio maana hata unakuta takwimu za kuuawa kwa Mayahudi zinakuwa ni chache, kwa sababu Hamas haiwaui watu kama watu, hairushi mabomu kama wanavyorusha hao. Sasa hii shekhe, huoni kwamba inaweza ikapelekea kwamba Hamas pengine inaweza kusababisha watu wake wauawe zaidi kwa ile hasira ya Israel ambayo hawana mipaka ya kuua?
Katika utaratibu wa Kiislamu, wakati wa vita hairuhusiwi kumpiga mtu ambaye hahusiki. Waqatilu alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, piganeni na wale tu wanaokupigeni. Kwa hiyo huwezi kumkuta Yahudi madamu wewe ni Mfalastini, lakini Yahudi yule hapigani na wewe ukaenda kumpiga kwa sababu ya kabila yake au kwa sababu ya rangi yake. Hili ambalo linafanyika kwa Mayahudi ni jambo ambalo wanafanya kwa makusudi, kwa sababu sio siri. Wao wanachofanya pale hawafanyi. Kwanza ningekuomba ujaribu kuweka lugha yako vizuri kwamba kuna vita pale. Pale hakuna vita. Pale kuna mauaji. Mtu huwezi kupita na ndege juu ukalenga shabaha yako kwenye makazi wanakoishi watu, ukaangusha mabomu ukaua watu ukasema ulikuwa unapigana vita. Huwezi kwenda kwenye hospitali walikolazwa wagonjwa ukapiga hospitali ukaivunja ukaua na waliomo ndani yake wagonjwa ukasema kwamba wewe ulikuwa katika vita. La hasha. Lengo la Yahudi ni kuhakikisha kwamba kizazi cha Falastini kinatoweka. Hilo ndio lengo lao. Kwa hiyo pale hakuna vita. Na nitakupa mfano, jana nilikuwa nasoma pahala wanasema hawa Hizbullah wamerusha katika kipindi kifupi makombora 1046 ndani ya ardhi ya Hizbullah. Lakini haujawahi kusikia kwamba wamepiga shabaha kwenye makazi ya raia. Wanasema kwamba tumepiga kambi ya jeshi, tumepiga kituo cha kuongozea vita. Wana target zao ambazo ni vile vituo ambavyo ni vya kusambazisha au vya kuendesha vita, ambavyo wakivipiga vile wanakuwa wamevunja nguvu za kuua watu katika Falastini, na hicho ndicho wanachosema. Sasa hawa wanazingatia utaratibu wa Kiislamu. Mayahudi si Waislamu wala si Wakristo kama wanavyodhani baadhi ya wenzetu hapa kwamba Mayahudi ni Wakristo. Wale ni Mazionist, hawamtaki Mungu wala hawamjui mtu yoyote. Wao wanajua kile ambacho wanachokitaka wao wenyewe. Mayahudi wale sio Waislamu wala sio Wakristo, na waathiriwa wa mauaji yanayofanywa Falastini ni Wakristo. Kilichovunjwa kule katika nyumba za ibada ni pamoja na makanisa. Walioko pamoja na Wafalastini ni pamoja na Mayahudi. Kama utakumbuka hapa katikati wamekwenda kuwavamia wale ma-Orthodox, Wakristo wa Kiorthodox pale katika Jerusalem. Wamewakamata wote, wanawapeleka kwenye kambi za kijeshi wakajifundishe jeshi wakapigane katika kuua Wafalastini. Wale wamekataa kwamba sisi dini yetu haitufundishi kwenda kuua watu wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo ni lazima kujua hilo nalo pia. Sasa lazima hiyo tofauti itakuwepo kwamba Mayahudi wao wanafanya mauaji yao kiholela, hawajali chochote, na ndio maana utaona picha zinaonyesha mji wa Falastini wote, Gaza City yote wamekwisha ivunja, na wanaendelea hivi tunavyozungumza, wanaendelea kufanya hivyo kwa nia ya kutaka kuvunja. Sasa kitu ambacho kilichokuwa kinatazamiwa kwamba wanaweza kuheshimu ni mambo mawili. Umoja wa Mataifa umekwisha pitisha, Baraza la Usalama limepitisha azimio kwamba isimamishwe vita mara moja, hawajali. Na nani atakayewalazimisha kujali? Mahakama ya Dunia ICC na ICJ zote zimekwisha sema yale ni mauaji ya kimbari, vita visimamishwe na wapeleke ripoti, hawajali. Kwa hiyo hivi vyombo viwili ICJ na ICC ni vyombo vya shirika la Umoja wa Mataifa, vina mdomo lakini havina meno. Ni vyombo ambavyo vinatumiwa na mataifa ya Magharibi hasa Marekani kutekeleza malengo yake. Wakati Karim Khan ambaye ni mwendesha mashtaka mkuu wa Mahakama ya Dunia alipoomba mahakama itoe kibali cha kukamatwa Netanyahu na Yoav Gallant, Marekani iliiwekea vikwazo mahakama. Mahakama Marekani imewekea vikwazo mahakama ya dunia kwamba haina haki ya kutoa kibali cha kukamatwa Netanyahu, pamoja na kuwa watoto zaidi ya 75% ni wanawake na watoto waliouliwa pale, na wote hakuna askari. Lakini Marekani inaitilia kifua Israel iendeleze mambo yale, silaha zikipungua wanapeleka wao. Kwa hiyo hakuna Umoja wa Mataifa ambao unaweza kuwasaidia Waislamu, wala hakuna mahakama inaweza kuwasaidia Waislamu, wala hayo mashirika ya kimataifa kuweza kuwazuia Mayahudi kufanya hayo, kwa sababu Endapo watafanya hivyo, Israeli itashindwa. Endapo watakubali taifa la Falastini lianzishwe, hii nchi bandia inayoitwa Israeli nayo pia itakuwa imetoweka. Ndio maana unaona Netanyahu anasema kwamba hapana, sisi hatuko tayari lianzishwe taifa la Falastini hapa, kwa sababu wanafahamu kwamba pale sio kwao wala hakuna nchi inayoitwa Israeli. Pamoja na kwamba Wafalastini walikubali ichukuliwe sehemu yao waishi wale watu. Hakuna mahali popote duniani kuna nchi ambayo wanaishi watu wa kabila moja tu. Hakuna taifa la namna hiyo. Wao wa Marekani wanaulazimisha kwamba taifa lile liishi. Wao ni taifa moja kule Marekani. Juzi juzi tu hapa mtawala wao alikuwa Jaluo. Jaluo alikuwa na watawala kule Marekani. Kwa nini wasimkatae yule? Katoka huku Kenya kenda mpaka kule ana watawala wa Marekani. Juzi juzi hapa Waingereza walikuwa wanatawaliwa na Muhindi, na wao waliwadhalilisha sana Wahindi miaka iliyopita, wakaanzisha mpaka dini, wakawatumia Wahindi kuanzisha dini. Ile dini imekataliwa India, imekataliwa Pakistani. Leo Uislamu wa Kikadiani makao makuu yake ni Uingereza. Ukitaka kumpata kiongozi mkuu wa Waislamu wanaojiita Ahmadiyya, kiongozi wao mkuu anaishi wa Marekani, wa Uingereza, ndio walioanzisha lile jambo. Kwa hiyo hakuna njia ila mukawama. Walan tarudha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Mayahudi na mashirikina hawa wanaswara hawawezi kufikia maafikiano na Waislamu isipokuwa pale Waislamu watakapokuwa tayari kufuata wanavyotaka wao. Kwa hiyo hii mikutano ni ya uongo, hakuna tija itakayopatikana. Njia pekee ni ya Waislamu kuungana kama mataifa ya Kiislamu ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaikomboa Al-Quds. Na mwisho ni kuzingatia maneno aliyosema Mtume, la taqumu sa'atun hatta tuqatila almuslimuna alyahud, kiama hakitofika isipokuwa mpaka pale Waislamu na Mayahudi watakapokuwa wamepigana. Wamepigana au bado? Sasa hivi wanapigana. Fayaktuluhumul muslimun, Waislamu watawaua Mayahudi. Hatta yakhtabi alyahud min warai alhajar wa shajar fayaqulu alhajaru au shajar ya muslim ya Abdullah hadha yahudiyu khalfi taala faktulhu. Haya maneno ya Mtume miaka 1400 iliyopita. Waislamu watapigana na Mayahudi na Waislamu watawashinda Mayahudi katika vita. Hata Mayahudi watakuwa wakijificha nyuma ya jiwe au nyuma ya mti. Muislamu akipita mti au jiwe litamwita Muislamu, ya Muslim, ya Abdullah, hadha yahudiyu khalfi, hapa nyuma yangu kuna Yahudi, taala faktulhu, njoo umuue. Watakimbia. Kwa hiyo hilo halina shaka yoyote, hilo halina shaka yoyote. Lakini masuala ya mikutano ni mikutano ya uongo, mikutano ya kupoteza muda, kuwasumbua watu, kuwadanganya watu. Lakini mukawama, na mukawama huu tunashindwa mpaka hivi sasa ni kwa sababu hatuna umoja. Mataifa yote ya Kiislamu yako chini, yako mfukoni mwa Magharibi, yamezungukwa na Marekani, yamewekewa na majeshi na Marekani. Kwa hiyo hawana uwezo wa kujitutumua kuwaunga mkono. Leo Mayahudi wanawaua wa Falastini kwa njaa. Yahudi mmoja akasema kwa vita hatuwezi kuondoa Hamasi, hatuwezi. Njia pekee iliyobakia hivi sasa ni kuhakikisha hawapati chakula. Tunazo picha hapa zinaonyesha watoto wa Kifalastini wako na mabakuli, mbavu zinahesabika kwa njaa, wanakufa kwa wingi sana kwa njaa, na hiyo ni njia inayotumika kuwaua, na hakuna anayefanya hivyo isipokuwa ni Marekani tu. Marekani na Yahudi ni kitu kimoja. Hakuna maneno anasema kwamba labda Marekani kasema Yahudi kapinga. Ule ni mchezo wanachezea watu, lakini linalofanywa na Yahudi limetoka Marekani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na mahali wote mnaotusikia wanaopenda haki, kwa sababu hili ni jambo linahusiana na ubinadamu. Uhuru ni jambo linalohitajika kwa kila binadamu. Tanzania hapa ilikuwa ni makao makuu ya ukombozi wa nchi tano kusini mwa Afrika. Msumbiji uhuru wake umetoka hapa. Hapa Msumbiji Wareno wametoka kwao huko, wamekaa miaka 500 Msumbiji hapa. Kama watu wangekuwa wanakwenda kuwanyenyekea bila kuchukua silaha, wasingeondoka, wangekuwepo pale. Makaburu wamekaa pale, wamewafanya vile ambavyo Mayahudi wanaofanya Palestini kule. Angola pale wamekaa muda chungu mzima. Hapa walikuwa wanakaa Waingereza. Mzee Kenyatta hapa Kenya ameanzisha vita vinaitwa Mau Mau kwa ajili ya kuwafukuza. Haiwezekani hawa waondoke kwa maneno. Hawa Mayahudi wataondoka katika ardhi za Wafalastini kwa kupigana, sio maneno. Qurani inakataa kwamba hakuna masikilizano kama hayo, mukawama tu basi. Hiyo ndio njia ya pekee.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.